Mheshimiwa, muda hauturuhusu, wakati ushakwenda, lakini leo kitendo mlichokifanya hapa ni kitendo cha kishujaa. Mnafaa kufanyiwa sherehe kubwa ambapo mtayabeba haya kwenda kumwambia katibu mkuu afike hapa aje aonane na nyinyi pamoja wanachama wote ili ifanyike sherehe, kwa sababu hili ni tendo adhimu ambalo watu nasikia wamepita nyumba kwa nyumba, watu wasije kuchukua kadi za CUF ili mbaki ACT. Waheshimiwa, chama chenu hichi ndio chama hichi kina malengo na Wazanzibari. Hakuna chama chengine ambacho kitaweza kuwasaidia Wazanzibari isipokuwa chama cha wananchi CUF. Chama hichi ambacho kitaleta kila manufaa ya Wazanzibari. Ndugu zangu wa Pemba, hichi ndio chama chetu, chama ambacho kilitutoa mbali, na sasa tuendelezeni, tumunge mkono Mheshimiwa Katibu Mkuu Hamad Masud Hamadi, injinia ambaye ana uchungu na Wazanzibari. Yeye anachotaka ni maslahi yenu na faida za watoto wetu.
Naomba niwaambie, kuna lugha zinazotumiwa, kuna lugha za kipumbavu nasema zinazotumiwa, lugha za kusema kwamba hawa ni wasaliti, hawa wamsaliti Maalim Seif, hawa hivi hivi, hawa ni CCM, hawa ni hivi, nyoko nyoko nyoko, upumbavu gani? Nataka niwaambie basi, kama kuna mtu msaliti, tena alimsaliti Maalim Seif kimbwene mbwene machoni, basi ni Mheshimiwa Jussa Ismail Ladu. Kama nyinyi hamjui, naambie Jussa, ulizeni kwenye mkutano wa 2020, mkutano mkuu wa ACT Wazalendo kwa Zanzibar hii, toka Maalim Seif alipochukua nafasi ya kuomba urais katika chama cha wananchi CUF, hakuna mtu yoyote aliyejaza fomu ya urais. Jussa amejaza fomu, hakujaza? Tena kajaza fomu kwa nia ya kumpiga Maalim Seif kwamba Maalim Seif kashakuwa mgonjwa, kashachoka. Huo si usaliti nini waliofanya Jussa huo? Alafu akawa Hamad Rasuli ni saliti, Hamad Rasuli ni saliti. Wewe umsaliti wewe. Kwa hiyo nawaambieni msisikize maneno ya kipumbavu mkakubali kutumia akili zenu kwa watu ambao kwa watumia machimbo yao tu. Mmefaidika nini nyie? Lipi mlofaidika toka siasa hizi zianze? Nyie vijana nawaulizeni. Juzi nimekuja hapa mie kuwauliza, mnaniambia kwamba sisi tunatolewa kwenye mashindano kwa sababu tunakwenda uchi, hatuna jezi. Mbona hawapeni hao kama wapenda kweli? Mnakwenda kwenye mashindano hata mpira hawawapi. Shafahamu? Mbona hawapeni kama wapenda kweli? Leo wapenda kutumia fikra zenu tu. Mimi nawaambieni, acheni kutumiliwa fikra zenu. Fanyeni maamuzi. Kilindeni chama hichi. Chama hichi sasa hivi kina ajenda ya kuwashughulikia vijana. So, wanaomba fulana tu. Machepe ya fulana yaliyokwishatumika. Tuazimeni, tuvae, tuende tukatimize mchezo wetu. Watu wamenyimwa. Halafu sikia nawaambia msifuate CUF, msifuate CUF. Fuateni chama chenu. Hichi ni chama cha Zanzibari. Msidanganywe. Chama hichi kimepoteza damu zetu, kimepoteza roho zetu, kimepoteza mali zetu. Wacheni wadanganywe, wadanganywe, wamfuate Zitto na kaumu yake. Kwa hiyo waheshimiwa, leo muda haupo wa kutosha, lakini nawaambieni watu wa Gombani, leo thamani yenu imepanda maradufu zaidi. Naamini fokonyoko za kuwafuata mtafuatwa. Mtafuatwa, mtaambiwa tutapewa hichi, mtapewa hichi, mtajengwa nyumba ya ghorofa hapa, tendesheni bendera ya CUF, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Mkija mkikubali, kazi kwenu. Mkija kukubali tena kuingia kwenye ufalme wa mtu, ingieni. Kwa hiyo.